TV Updates.
Ni Jumamosi ya Juni 14 mwaka 2025 ambapo mkurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Bwana Mohamed Malik Salum alitembelea mradi wa serikali unaosimamiwa na TASHICO, mradi ambao unaelekea mwishoni kukamilika. Ni ujenzi wa meli mpya ya MV New Mwanza. TASAC ndiye mkaguzi na mdhibiti wa vyombo vinavyofanya shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji.
Dhumuni kubwa ni kuja kufanya ukaguzi wa meli yetu ya MV Mwanza, New MV Mwanza, ambayo kama mnaiona iko hapa nyuma, na kama mnavyoelewa meli yetu kwa sasa imefikia ujenzi zaidi ya 98%. Kwa hiyo inakaribia kukamilishwa. Kwa hiyo tumekuja na wataalamu wangu wa TASAC kuangalia maeneo gani ya kukamilisha ili meli ifanyiwe majaribio ya mwisho kabla ya makabidhiano. Kama wiki moja iliyopita walikuja wakapitia meli, lakini kwa kuna mambo madogo ambayo niliona mwenyewe nije nikague tuweze kukubaliana na TASHICO pamoja na mjenzi wa meli mambo madogo ya kukamilisha ili meli yetu iweze kufanyiwa hayo majaribio ya mwisho na izinduliwe kuanza safari za Mwanza kwenda Kagera. Na katika kupitia leo, kitu kikubwa ambacho tukiona ni mapungufu tu machache ambayo mkandarasi tuliokuwa naye katika kuulizana yanaonekana yatakamilishwa ndani ya wiki 3 kuanzia sasa. Na ndani ya wiki moja kuanzia sasa majaribio, mkandarasi ametuma wataalamu wake ili waanze kufanya hizo commissioning test, kwa sababu kunakuwa kuna majaribio tofauti ya engine, deck na maeneo mengine ili meli sasa ianze kufanya shughuli za kutoa huduma. Maeneo yaliyokamilika kwa asilimia zote, kwanza eneo la engine. Engine room imeshakamilika, mitambo yote imefungwa na imeshafanywa majaribio na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo engine imekamilika, lakini sehemu pia ya kuongozea meli imekamilika, lakini tuliona kuna changamoto kidogo, kuna maeneo ya vioo vya kuangazia ambazo tumekubaliana na mkandarasi anaifanyia kazi kurekebisha, lakini imekamilika. Maeneo yaliyobaki hasa ni vyumba vya kulala, sio vya kukaa. Kuna vyumba vya kukaa, viti tayari kote vimefungwa, lakini kuna vyumba vya kulala vya madaraja ya juu. Kwa hiyo ndio mkandarasi tunategemea ndani ya wiki moja mbili mzigo wake utafika afunge na meli ianze kufanya kazi.
Na kwa mamlaka ya TASAC mmeelekeza lini jaribio la mwisho lifanyike na pengine uzinduzi rasmi unaweza ukafanyika lini?
Uzinduzi bado, kwa sababu unafanya uzinduzi baada ya kujiridhisha na usalama wa meli. Kwa hiyo mkandarasi baada ya kufanya kufunga vifaa vya mwisho analeta wataalamu wake, nadhani wanatoa tarehe 17 hapa Mwanza. Watakaa na wataalamu wa MSL na wataalamu wangu wa TASAC, wataanza kufanya hayo majaribio ya mwisho, kuanza kupima sasa uwezo wa meli kufanya kazi, na baadaye itajazwa mzigo na abiria wote watajazwa. Nadhani TASHICO watatangaza ili sasa ijaribiwe kusafiri katika uwezo wake wa uumbaji, kwa namna ilivyoundwa, ule uwezo wa mwisho. Je, ina uwezo wa kufanya hizo kwa nguvu? Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwezi huu mpaka mwezi ujao huu wa 7 shughuli zozote zitakamilika.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kama TASAC tayari mmejiridhisha kwamba taratibu zote zimefuatwa mpaka sasa na kilichobaki ni hicho kichache kidogo.
TASAC tumekuwa tukikagua meli hatua kwa hatua, na majuzi tulishafanya ukaguzi mwingine wa hii meli, na ndio kama anavyoeleza maeneo ya msingi yamekamilika, lakini kuna vitu havijakamilishwa. Sasa uipime meli uwezo wake wa kufanya kazi ikiwa ina uzito sawa sawa. Kwa hiyo wakishafunga vitanda, wakifunga hiyo, wameweka lift sasa hivi, wameshafunga lift. Kuna swala la mizania litapimwa sasa ikiwa meli imetimia, na tuangalie sasa ikibeba na mzigo na abiria inafanyaje kazi, kwa sababu hizi trials za mwanzo zilizofanyika kwenye meli hii zilikuwa zinafanyika meli haijajazwa mzigo, hata kuna matanki ya kuhifadhia maji, ballast waters hazina maji. Kwa hiyo sasa itajazwa maji kwa 50% zile ballast water, lakini tutahakikisha zina mzigo wa watu na abiria. Je, tuone sasa meli inafanya kazi, zile parameters zake za zilizokubaliwa katika mtungamano wa kiufundi, technical specifications zinatimia. Kwa hiyo ndo kama kuna mapungufu mkandarasi atarekebisha, lakini ni vitu vidogo vidogo. Kama nilivyosema, 98% plus meli imekamilika.
MV New Mwanza imeshafanya majaribio kadhaa ya mitambo na inaendelea na zoezi hili la kawaida kwa wataalamu kujiridhisha kabla ya kukabidhiwa rasmi kutoka kwa mkandarasi. Naam, hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania. Jina langu ni Edmond Rutajama.